Naam, salamu zetu za dhati zipate kuwafikieni popote mlipo, wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Matumaini yetu ni kwamba mpaka sasa bado mnaendelea salama salimini, na tena tunatumia fursa hii kwa karibisheni kusikiliza awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku, ambako tena tutakwenda kugusia hali ya kiusalama katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tutakwenda kuanzia na taarifa ya ujumbe wa Mission de l'Organisation des Nations Unies pour la Stabilisation en République Démocratique du Congo, yani MONUSCO, ambao ulianza hiyo Jumatatu tarehe 7 Aprili mwaka huu kupeleka kikosi cha walinda amani yani Casque Bleu katika eneo la Mambasa mkoani Ituri kwa ajili ya operesheni ya uchunguzi wa hali ya usalama. Hatua hii inakuja katika mazingira ya kuzorota kwa hali ya usalama inayochochewa na kuongezeka kwa mashambulizi ya makundi yenye silaha. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vinavyolingana, operesheni hiyo imechukuliwa kufuatia mashambulizi kadhaa ya kikatili yanayohusishwa na Allied Democratic Forces yani ADF, kundi linalofanya shughuli zake katika maeneo tofauti ya ukanda huo. Mashambulizi hayo yameongeza hatari kwa raia ambao tayari wanakabiliwa na hali ya ukosefu wa usalama wa muda mrefu. Akizungumzia hatua hiyo, Bwana Jean Tobio Kala anayehusika na mawasiliano ya kimkakati na habari ndani ya MONUSCO mkoani Ituri alieleza kuwa operesheni hiyo ni sehemu ya jukumu la Umoja wa Mataifa la kulinda raia. Alibainisha kuwa timu ya tathmini ilitumwa kwa kushirikiana na Forces Armees de la République Démocratique du Congo FARDC kwa lengo la kuchambua hali ya usalama na kupendekeza hatua za kuimarisha ulinzi wa wananchi pamoja na kurejesha utulivu. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa, makumi ya raia wameuawa katika wiki za hivi karibuni ndani ya eneo la Mambasa ambako wakazi wanaendelea kukabiliwa na vitisho vya mara kwa mara. Katika eneo husika, vyanzo vya ndani wakiwemo wanaharakati wa mashirika ya kiraia na viongozi wa kimila waliotaka majina yao yasitajwe kwa sababu za kiusalama wamethibitisha kuwasili kwa walinda amani karibu na mji huo. Hata hivyo, wanaripoti kuwa misafara yao ilipata kuzuiwa na maandamano ya vijana wa eneo hilo. Kwa mujibu wa mwanachama mmoja wa shirika la kiraia, vijana waliweka vizuizi barabarani na kuchoma matairi ya mapine ili kuonyesha kutoridhishwa kwao na uwepo wa MONUSCO. Kwa upande wake, kiongozi mmoja wa kiutawala alieleza kuwepo kwa hali ya kutokuaminiana kwa kiwango kikubwa dhidi ya ujumbe huo wa Umoja wa Mataifa ambao unalaumiwa na baadhi ya wakazi kwa kushindwa kukabiliana ipaswavyo na mashambulizi ya mara kwa mara ya makundi yenye silaha. Kutokana na hali hiyo ya mvutano, wanajeshi wa MONUSCO walilazimika kurejea walikotoka kulingana na ushuhuda wa vyanzo kadhaa. Tukio hili linaonyesha mvutano unaoendelea kati ya ujumbe huo wa kimataifa na baadhi ya jamii za wenyeji katika mazingira ya kuzorota kwa usalama mkoani Ituri. Kuongezeka kwa mashambulizi ya ADF kwa miezi kadhaa sasa, eneo la Mambasa limekuwa likishuhudia ongezeko la mashambulizi yanayofanywa na ADF, kundi la wahasi lenye asili ya Uganda linalofanya operesheni zake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wapiganaji hawa wanatuhumiwa mara kwa mara kwa kufanya mashambulizi ya kikatili dhidi ya raia, hasa katika maeneo ya vijijini na misitu ambako ni vigumu kudhibiti harakati zao. Mashambulizi yao mara nyingi huhusiana na mauaji, utekaji nyara na uchomaji wa vijiji, hali inayosababisha watu wengi kuyahama makazi yao. Katika wiki za hivi karibuni, karibu raia wapatao 100 wanadaiwa kuuawa, hususan katika maeneo ya migodi ndani ya Mambasa. Licha ya operesheni za pamoja zinazoendeshwa na FARDC pamoja na jeshi la Uganda UPDF, tishio bado linaendelea katika maeneo mbalimbali ya Mambasa pamoja na maeneo jirani ya Irumu na Beni. Hali hii inaendelea kuongeza hali ya kutokuaminiana miongoni mwa baadhi ya wananchi dhidi ya vikosi vilivyopo, wakati matarajio ya ulinzi wa raia yakiwa bado ni makubwa. Na tukijielekeza huko mkoani Kivu Kaskazini, kuzorota kwa hali ya usalama pia kunazidi kuthibitishwa katika barabara inayounganisha kijiji cha Kiwanja na cha Kanyabayonga, njia muhimu inayokatiza katika Parc National de Virunga ndani ya wilaya ya Rutshuru. Kwa siku kadhaa sasa, barabara hii imekuwa ikishuhudia mashambulizi ya mara kwa mara ya watu wenye silaha, hali inayoweka watumiaji katika hatari kubwa ya uporaji na utekaji nyara.
Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani vinavyofanana, vinadai kuwa watu wenye silaha ambao bado hawajatambuliwa wanaendelea kuweka mitego ama ambush dhidi ya magari yanayopita. Njia yao ya utendaji imekuwa ile ile, kufyatua risasi ili kusimamisha magari, kupora mali za abiria na kisha kuwateka baadhi yao kwa lengo la kudai fidia. Tukio la hivi karibuni limetokea Jumapili ya tarehe 5 Aprili mwaka huu ambapo lori aina ya Fuso lililokuwa likisafirisha mafuta ya mawese pamoja na abiria ilizuiliwa kati ya maeneo ya Vitumbi na Mabenga. Watu kadhaa walitekwa nyara katika shambulio hilo, ingawa baadhi yao waliweza kutoroka. Mateka wawili walishikiliwa porini hadi mchana wa Jumatatu tarehe 6 Aprili kabla ya kuachiliwa huru. Tukio hilo limetokea chini ya saa 24 ama dans moins de 24 heures baada ya shambulio jingine katika barabara hiyo hiyo siku ya Jumamosi tarehe 4 Aprili mwaka huu. Msafara wa magari ya usafiri wa abiria maarufu kama Leo Leo ulishambuliwa na watu wenye silaha. Washambuliaji walifyatua risasi ili kulazimisha magari kusimama na kusababisha vifo vya watu wawili pamoja na kujeruhi kwa risasi dereva mmoja na abiria mmoja. Watu wengine pia walitekwa, ingawa baadhi yao walifanikiwa kutoroka. Mateka watatu walikuwa wamechukuliwa katika tukio hilo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya ndani, hasa kutoka kwa wakala wa usafiri ulioko Kiwanja, watu waliotekwa katika mashambulizi hayo waliachiliwa baadaye baada ya kulipiwa fidia. Abiria aliyejeruhiwa katika shambulio la awali anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Rutshuru. Kuongezeka kwa vitendo hivi vya uhalifu kunazua hofu kubwa miongoni mwa watumiaji wa barabara hiyo ambayo ni muhimu kwa usafirishaji wa watu na bidhaa katika eneo hilo. Tayari mwishoni mwa mwezi Machi, madereva walikuwa wameshaanzisha mgomo wakilalamikia ukosefu wa usalama na kudai hatua za haraka za kulindwa kutokana na hali hiyo. Sauti mbalimbali zinaendelea kutoa wito kwa mamlaka husika kuimarisha usalama katika barabara hii muhimu na kukomesha hali ya kutowajibika kwa makundi yenye silaha yanayoendelea kufanya shughuli zao katika eneo hilo. Na huko mkoani Kivu Kaskazini wilayani Kalehe na huko mkoani Kivu Kusini wilayani Kalehe takriban watu wapatao 13,000 ama presque 13,000 personnes wamelazimika kuondoka kwenye makazi yao kutokana na mapigano yanayoshuhudiwa kati ya waasi wa AFC M23 na makundi ya kujilinda ya wapiganaji wa Zalendo katika grupema ya Ziralo. Uhamiaji huo mkubwa umeanza kuashiriwa tangu Alhamisi iliyopita katika muktadha wa kuongezeka kwa haraka kwa hatari za usalama. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani vinavyolingana, mapigano yameathiri zaidi ya vijiji 10 yakiwafanya wananchi kukimbia haraka ili kujiokoa. Wengi hawakuweza kuhimili ukali wa mapigano na kuachia makazi yao, wakiacha mali zao na vyakula walivyo navyo nyuma. Miongoni mwa maeneo yaliyoathiriwa zaidi ni Kashebere, Tushunguti, Rutshuru, Kirambo na Bunyangungu. Wananchi ambao kwa kiasi kikubwa ni wanawake, watoto, watu wenye ulemavu pamoja na wanaume wamelazimika kukimbia kwa hofu ili kuepuka vurugu. Vyanzo hivyo vinaeleza kuwa sehemu kubwa ya wakimbizi wamepata hifadhi katika mianda kilichopo kijiji cha Bulembwe kinachochukuliwa kwa sasa kama eneo lililo salama zaidi. Hata hivyo, hali za maisha pale bado ni hatarishi kutokana na idadi kubwa ya watu waliowasili. Taarifa zilizokusanywa kutoka kwa wanajamii wa eneo hilo zinaonyesha kuwa takriban watu wapatao 13,000 ama 13,000 kwa sasa wako katika hali ya uhamiaji ndani ya grupema hizi. Hali hii ya kibinadamu inachukuliwa kuwa ya wasiwasi mkubwa katika muktadha wa mgogoro wa muda mrefu unaoendelea katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo wananchi wa kawaida wanaendelea kubeba mzigo mkubwa wa mapigano. Na kwa taarifa hii, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kukomesha awamu hii ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanazidi kuridima katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutokana na hali ya kiusalama ambayo inazidi kuzorota siku baada ya siku. Na basi kwa kutaka kufaidi zaidi habari moto moto kutoka kwetu, ambatana nasi na ubaki sambamba nasi hapa hapa kwenye channel yetu ili uzidi kuhabarika zaidi. Basi tukutane kwa majaliwa. Asante.